Okay.
Wanawake wengi sana wamekuwa wakavu au wamekuwa wanapata maumivu sana wakati wa kushiriki tendo la ndoa, ambapo hayo maumivu yanatokana na ule ukavu ambao wanakuwa nao.
Mm.
Nitaelezea kwa nini huo ukavu huwa unatokea.
Okay.
Huo ukavu mara nyingi huwa unatokea kutokana na kiwango kidogo cha homoni estrogen kuwepo katika mwili wa mwanamke. Mwanamke anapokuwa na kiwango kidogo cha homoni estrogen, kuta zake za uke huwa zinakuwa nyembamba sana, ambapo huwa zinashindwa kuzalisha ule ute laini ambao kazi yake ni kulainisha zile kuta na kumfanya mwanamke au wakati wa kushiriki tendo la ndoa ashiriki bila kupata maumivu ya aina yoyote. Inapopelekea mwanamke kile kiwango cha homoni estrogen kinashuka, mara nyingi hupelekea mwanamke kuwa na ukavu. Sasa ni sababu gani ambazo zinapelekea kiwango cha homoni ya estrogen kushuka? Sababu mojawapo ni mwanamke anayenyonyesha, anaweza homoni ya estrogen ikapungua kutokana na homoni nyingi huwa zinashuka na kuruhusu homoni ya prolactin kuwa juu. Lakini kuna wanawake ambao wanatumia dawa za majira au dawa zote ambazo zimecontain kiwango cha homoni. Lakini pia kuna matibabu ya kansa, kuna watu wengine wanasumbuliwa na matatizo ya sukari, huwa inapelekea sana hiyo hali ya homoni ya estrogen kupungua. Lakini sasa kuna wale wanawake ambao wanatumia sabuni au perfume au wanatumia mafuta kupaka katika via vyao vya uzazi. Matumizi ya sabuni na mafuta na perfume vimekuwa vikisababisha ukavu kwa mwanamke kwa sababu vinaenda kuua wale bakteria wazuri, na kusababisha yale maumbile kuwa makavu, kwa sababu walinzi wanaotengeneza ule unyevunyevu pia huwa wanapotea. Sasa wanawake wengi wamekuwa wanatumia njia mbadala kuepukana na huo ukavu, na hapa ndio kwenye pointi ambayo tunatamani tuizungumzie kiupana zaidi. Na njia ambayo inatumika kwa wanawake ni kutumia mate, na mate yanayotumika wakati mwingine yanaweza kutumika mate nje ya mwili wake, ambapo naweza nikazungumzia mate ambayo yanatumika ni mate ya mwenza wake. Sasa kiusalama, mate ya mwenza wake yanaweza siwe salama zaidi mate yake. Mwanamke anapotumia mate yake inakuwa salama, japokuwa anaweza akawabadilisha wale bakteria wazuri wanaotoka kwenye mdomo kuwaleta kwenye maumbile ya uke, ambapo inaweza ikawa sio salama, lakini inakuwa sio salama zaidi mwanamke akiyatoa mate yatoke nje ya mwili wake, I mean mate yatoke katika mwili wa mwenza wake, ambapo pia inaweza ikawa ni changamoto zaidi, kwa sababu huwezi ukafahamu mwenza wako ana changamoto gani katika kinywa chake, na bakteria wa kwenye kinywa cha mwenza wako wako tofauti sana na wale bakteria ambao wanapatikana kwenye maumbile ya mwanamke. Kwa hiyo ni vyema zaidi mwanamke akatumia mate yake mwenyewe katika kulainisha uke kuliko mwanamke akatumia mate ya mwanaume au mtu wa nje kuweza kulainisha maumbile yake, ambayo inakuwa hatari zaidi, inaweza ikamsababishia akapata bakteria ambao baadaye watamsababishia tatizo la PID, lakini pia atapata fungus kwa sababu ni rahisi yale maumbile, na ukizingatia yanakuwa makavu na ni rahisi kuzalisha bakteria wengi zaidi, ukizingatia wale askari wanakuwa hawapo, kwa hiyo mwili wake ni rahisi kuzalisha bakteria wengi sana. Lakini pia inakuwa changamoto kwa sababu mwanamke anapokuwa na ukavu, wale walinzi wanakuwa hawapo. Kwa hiyo unapokuja kuongezea mate, maana yake unawatoa wale bakteria kutoka kwenye kinywa unawaweka pale, na ukizingatia mazingira yale yanakuwa hayana ulinzi kutokana na ile hali ya ukavu. Kwa hiyo ni vyema zaidi mwanamke akatumia mate yake yeye kuliko kutumia mate ya mwenza wake. Watu wengi wanaweza kuhoji, kwa nini sasa, mbona miaka yote imekuwa ikifanyika hiyo na kumekuwa hakuna shida yoyote wanawake kutumia mate, kumekuwa hakuna hiyo shida. Lakini pia watu wanasahau kitu kimoja, kutokana na mfumo wa maisha imesababisha kinga ya mwili kushindwa kukabiliana na magonjwa yanayoingia katika miili yetu. Kwa hiyo miili yetu imefika mahali inashindwa kuondoa wale bakteria wanaoingia katika mwili automatically, yani mwili unashindwa kutengeneza kinga. Kwa hiyo njia rahisi ya kufanya miili yetu iendelee kuwa imara na iendelee kuwa na kinga ni kuondoa vile visababishi vitakavyosababisha kuingiza bakteria kirahisi zaidi. Majina yangu naitwa Dr. Kenny kutoka Vyakula na Tiba.
Lovey dovey.